What's up, beautiful people, and thank you so much for joining me, for joining us. This is Masiga TV. Tuko maeneo ya fedha, and I'll be asking her, does she go for money or love? First of all, tuambie unaitwa nani?
Itwa Fansel.
Fansel, umechukua kura kwanza?
Bado.
Ushai vote before?
Zi.
Now, this time 2027, are you going to vote?
Yeah.
Utapigia nani kura as the president? As the president?
Eh.
Sawa, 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 sawa. So Fansel, do you go for money or love?
Eh, zote.
Na mtu akikuja ako na pesa lakini hana mapenzi, what will you do?
Mimi huyo namwacha na kanyaga kubwa kubwa nikiendanga.
So hata akiwa na pesa na hana mapenzi, you cannot go there.
Ah, hapana, siwezi enda. Eh, siwezi enda.
Na mwingine akikuja anaweza kupenda, anaweza kufanyia anything when it comes to love, lakini hana pesa. What will you do?
Eh, mimi nitastand na yeye tu. Yeah. Tutatafuta.
Pesa utatafuta.
Eh.
So kwako love comes first.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Mtu na date na yeye sahi, ni pesa ndiyo ako nayo ama ni mapenzi ndiyo ako nayo?
Eh, mi sahii si date.
Mbona?
We.
Why?
Mi sahii si date.
Why?
Eh,
Niambie kwa tu reasons mbona sahi hauko in a relationship.
mapenzi kilio.
Wewe ushaifanyiwa kitu?
Eh, eh.
Mwaka gani?
Mhm. Ah, this year tu.
This year?
Eh, eh, kitu kaa hiyo.
Feb.
Hapo, hapo.
February.
March hapo.
Alifanya nini?
Si aliniacha tu. Si tuliachana na ni hivyo.
Alikuacha ama ulimwacha?
Okay, nilimwacha due to circumstances. Yo.
Hakuwa na pesa ama ni mapenzi alikosa?
Pesa. Reasons behind. Siacha tu.
Uliachana tu hivyo tu.
Ah, we can't.
Alicheat.
Hiyo ni private.
Ni private.
Eh,
Hajawahi kutafuta from there.
alinitafuta
Ukaamua.
but si ex huwa harudiwi. Eh, ex harudiwi.
Ex arudiwi.
Eh, eh, kaa ni hivyo ni hivyo.
Uliamua kaa ni hivyo ni hivyo. So sasa hii umeweka mambo na dating on a halt.
Eh, sahi tatu.
Hatuwezi jaribu.
Ish. Siwezi. Hata kwa madawa.
Tunajaribu tu, mwaka haijaisha, unaweza angukia mtu mzuri.
Eh, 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 kwanza tutaenda kanisani.
Am I a bad person? Ati tunaenda church kwanza.
Eh, hiyo tukaombewe kwanza juu
Leo umeenda church.
I can't dare. Yeah, leo nimekuwa church. Yeah.
So mtu yote mwenye wewe anafaa kuja ku approach definitely anafaa kuwa mtu wa kanisa.
Ah, yeah. Anafaa kuwa tu wa kanisa but kama tuseme kama nimempenda na aendi kanisa, itabidi tu ni stick na yeye na tuanze kwenda.
Huwezi date pagan. So unapenda
Yeah.
So unapenda Mungu sana.
Ah, yes. That's my first priority. Yo.
Church unafanya nini?
Sikuomba. Kwani church watu wanaendanga kukula?
Unaimba, unakaribisha watu, usher, prayer warrior, intercessor.
Mimi ni church member.
Utake nikuwa mchungaji.
Huh?
Utake nikuwa mchungaji. You know you can be a good pastor.
Oh. Eh.
Yeah.
Eh. Naweza kuwa pia. Si mbaya. Yeah.
So wewe kama mwenye ameokoka, if you were to tell Gen Z kitu ungewaambia nini?
Hey, watu waokoke bana. Watu waokoke. God, kila kitu ni God. Tuseme tu.
Uzuri wa kuokoka ni nini? Yenye wewe umeona personally.
Hey, Mungu anaweza kuokolea. Kitu Mungu anaweza mali, Mungu anaweza kutoa, si mali binadamu anaweza kutoa pia. Unaona? Eh, sawa watu waokoke.
Aha. So wewe personally amekufanyia nini? Especially this year 2025.
Eh. Amenifanya sasa hii. Amenifanya tu like hii akili ya kukuwa careful kitafuta partner. Yeah.
So this year 2025 you are not going, huh?
Sahi hii ya mapenzi.
So when will you be ready? When will you be ready so that nijipange?
I let you know. Si hapa.
Sawa sawa. Anyway, hebu ambie ex wako kitu. Ambie kitu tukimalizia.
Ex, niambie ex kitu. Ulidhani nitachapa. Ukipiga simu na kata. Mambo ni mpya kadhe.
This is Masiga TV. Till next time, peace out.